Bismillahirrahmanirrahim. An Imran bin Husayn radhiyallahu anhu qala su'ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an qawli Allahi ta'ala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar faqala man lam tanha salatahu 'anil fahsha'i wal munkar fala salata lahu. Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu amesema aliulizwa Nabii sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli ya Allah Ta'ala isemayo inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, bila shaka swala ikiswaliwa vilivyo humzuilia huyo mwenye kuswali na mambo machafu na maovu. Akasema, na yule ambaye swala yake haikumzuia kutenda machafu na maovu hana swala. Maelezo: bila shaka swala ni ibada yenye thamani sana, na kama ikiswaliwa vilivyo humkinga mtu na yote yasiyopendeza. Kama matokeo haya hayakupatikana, basi kuna kasoro katika utekelezaji wa swala. Zipo hadithi nyingi zenye kuleta maana hii. Ibn Abbas radhiallahu anhu amesema swala inao uwezo wa kumzuia mtu asielekee maovu. Abdul Ali rahmatullahi alayhi akifafanua aya hii ya Qur'an anaandika kuwa kuna mambo matatu muhimu katika swala: ikhlas, hofu ya Allah na ukumbusho wa utaji wake. Haitakuwa swala kama haya matatu hayapatikani. Ikhlas ni ufunguo wa amali njema, hofu ya Allah huondoa maovu, na dhikri ya Allah iliyomo ndani ya Qur'an ni kiongozi mwema wa kuepusha maovu. Anas radhiallahu anhu ameeleza kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, utakapopita kwenye mabustani ya Janna, vuna mpaka moyo wako uridhike. Akaulizwa, ni nini hizo bustani za Janna? Akajibu, ni vikao vya dhikri. Maana yake ni kuwa kama mtu amebahatika vya kutosha kupata njia ya kuingia kwenye vikao hivyo, achukue faida ya kutosha ya vikao hivyo, kwani haya ni mabustani ya Janna katika dunia hii. Maneno vuna mpaka moyo wako uridhike yanaonyesha kuwa kama vile mnyama anavyokula katika malisho ya kijani au bustani, hatoacha kula hata kama atapigwa au kufukuzwa na mwenyewe. Vile vile dhakir, anayefanya dhikri, asiondolewe kutoka kusanyiko ya dhikri kutokana na mashaka ya kidunia na vizuizi vipingamizi. Mtu mmoja alikuja kumwona Abu Umama radhiallahu anhu na akamwambia, niliona kwenye ndoto kuwa popote ulipokwenda, ulipotoka nje, ulipokaa au uliposimama, malaika wanakuombea dua. Abu Umama radhiallahu anhu akajibu, kama unataka nawe pia unaweza kupata dua zao. Kisha akasoma aya hii, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mkumbukeni Allah na mtukuzeni kwa wingi asubuhi na jioni. Yeye ndiye anayekurehemuni na malaika wake wanakuombeeni dua ili kukutoeni katika kiza na kukupelekeni katika nuru, naye ni mwenye kuwarehemu sana Waislamu. Aya hizi zimetajwa kuonesha kuwa rehma za Mola mtukufu na dua za malaika zinaweza kupatikana kutokana na dhikri. Kila tunavyozidi kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo anavyozidi kutukumbuka.